Habari yako Mtanzania, habari yako hata si Mtanzania. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Prophet Dominic Mndeme kutoka huduma ya wokovu na baraka Dar es Salaam, ama kwa Kiingereza inajulikana kama Salvation and Blessed Ministry. Leo nazungumzia sehemu ya pili juu ya vita kuu ya tatu ya dunia, vita inayopiganwa kwa njia za afya ya wanadamu. Kulikuwepo na magonjwa mengi huko nyuma baada ya uasi wa wanadamu. Kulikuwepo na tauni, kwenye Biblia imeandikwa, kulikuwepo na kifua kikuu, homa, kuwashwa. Ilitoa somo awamu ya kwanza, na leo naendelea somo hili kwa awamu ya pili juu ya laana ya wanadamu, laana ya Mungu kwa wanadamu kwa sababu ya kutomtii Mungu na kumwacha Mungu. Hivyo Mungu ametuacha tuenende kwa akili zetu wenyewe, tuenende kwa maarifa yetu wenyewe, lakini mwisho wa siku nini kinatokea? Ni uangamivu juu ya uangamivu. Leo tunalalamika tu, Mungu, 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 lakini sisi ndio tumemwacha Mungu. Makanisani mwetu tumeacha kuhubiri injili ya kweli, tumeacha kuonya, tumeacha kukaripia, tunahubiri kutoa tu, tunahubiri zaka tu. Ni kweli kutoa ni sehemu ya maisha, lakini je, umemjengea huyo mtu msingi kabla ya kutoa aijue kweli? Lakini pia tumekuwa tukifanya magonjwa kuwa ni mitaji kwenye huduma zetu, kwenye makanisa yetu. Kila mmoja anakuambia njoo uponye ukimwi, njoo uponye hivi. Ni kweli, lakini kabla ya kuponywa huo ukimwi, huyo mtu ameponywa huo moyo. Kwanza uponywe moyo, kisha uponywe mwili. Na unaponywaje moyo? Ni kwa kufundishwa kweli, kuhubiri kweli, kuacha itikadi ya madhehebu. Leo nasema ugonjwa wa korona ni vita kuu ya tatu ya dunia. Karibu umbatane nami kwa sehemu ya pili. Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 28, sura ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 28, itaanza mstari wa 23 mpaka wa 29. Utaona namna ambavyo mambo haya Mungu anayaruhusu kuwepo ni kwa sababu ya uasi wetu wanadamu, ni kwa sababu viongozi wa dunia wamemwacha Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23 mpaka wa 29, nitakwenda kuzungumza mambo haya machache. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, Bwana inasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi, na michanga itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe na adui zako, utatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupa huko na huko katika falme za duniani, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, wasiwe na mtu wa kukufukuza. Chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, wasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambao hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda ukupapasa papasa mchana kama apapasapo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hakutakuwa na wa kukuokoa. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa 58 mpaka wa 62 inasema, kama hutaki kutunza kuyafanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina la Mungu la fahari na utisho, Bwana Mungu wako, jina la Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Naye atakurejeshea maradhi yote ya Misri juu yako uliyokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi, kwa kuwa haukusikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Naomba nisimamie mstari wa 58 mpaka huu mstari wa 62. Anasema Bwana atakupiga kwa magonjwa na maradhi mazito yasiyopoa. Tena mstari wa 61 anasema tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana Mungu wako hata utakapokwisha kuangamizwa. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine yameandikwa kwenye Biblia ambayo yamefanyika muda mrefu: kifua kikuu, homa, kuwashwa, upele na vitu vingine. Lakini kuna magonjwa mengi hayakuandikwa humo. Anasema hata yale ambayo hayajaandikwa Mungu ataruhusu ya kupige endapo utaacha kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ndio maana ukimwi haupo humu, lakini kuna ugonjwa wa tauni, lakini ukimwi upo. Ndio maana corona haipo leo, lakini corona iko humu, haiko humu, lakini tayari imesema hata yale ambayo hayajaandikwa, magonjwa ya kutisha. Mungu anatupiga kwa magonjwa kwa sababu tumemkataa. Tunaenenda kwa akili zetu. Watawala wa dunia hawataki kutenda haki, wanaishi kwa kukandamiza, wanaonea watu, wanakufa, watu wengine wanapata shida na mateso kwa sababu ya uonevu, kwa sababu ya damu nyingi kwenye dunia, damu zinamwagika. Mungu anaruhusu mapigo. Tumemwacha Mungu. Na nyinyi watumishi wa Mungu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mtume, ni mwalimu, ni mwinjilisti, simama katika kuifundisha kweli. Maana tumeacha kuhubiri kweli, tunasimama kwenye itikadi, tunasimama kwenye udhehebu. Sikiliza, hakuna mbingu ya dhehebu kule, hakuna mbingu ya kanisa fulani kule, hakuna mbingu kule ya msikiti, hakuna mbingu ya nabii wala ya mchungaji. Mbinguni kuna mbingu ya mtakatifu, yule ambaye anaenenda sawasawa na mapenzi yake, yule ambaye anaifundisha kweli, yule ambaye anaenena kweli, yule ambaye anaishi katika kweli ya Mungu. Tazama Kumbukumbu la Torati mstari wa 58 mpaka 62, Mungu anasema ataruhusu magonjwa makubwa na mabaya, hata yale ambayo hayajaandikwa. Ndio corona leo. Corona ni vita kuu ya tatu ya dunia. Ndugu yangu, acha kutumia magonjwa kama mtaji. Watumishi wengine wamesimama, wanaandika klipu zao, wanasema Mungu amenipa dawa. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu sio tabibu wa kienyeji. Dawa ya kuponywa haya magonjwa yote ni kumrejea Mungu, kumrudia Mungu, kuishi katika kweli. Hakuna mbingu kule ya itikadi. Acha kujifanya mganga wa kienyeji. Mbinguni hakuna mizizi. Mzizi ni Yesu tu peke yake. Nyinyi mnasimama mnahubiri Injili, sema Mungu amenipa dawa ya corona. Tupe basi hiyo dawa dunia ikapone. Singekuwa tajiri. Dawa ni moja tu, kusimama katika kweli na kumjua Mungu. Na wabariki sana. Mungu awabariki. Karibu sana. Huduma hii bado inahitaji support kwa sababu tuko kwenye harakati za kusonga mbele ya huduma hii ya wokovu na baraka, tukikaa sawa sawa, ila tuko Dar es Salaam, maeneo ya nchi ya ng'ombe. Karibu sana. Naitwa Prophet Dominic Mndeme. Asante sana wewe ambaye una subscribe na kulike, kwa sababu utakuwa ni mmoja kati ya wana wokovu na baraka. Ubarikiwe sana. Amen.